Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka mabalozi wanaokwenda kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali kuhakikisha wanaimarisha uhusiano na kujenga urafiki na nchi hizo kwa lengo la kuitangaza Tanzania kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kueleza fursa za uwekezaji zilizopo nchini. Majaliwa amesema hayo leo wakati alipokutana na mabalozi wa Tanzania walioteuliwa hivi karibuni na Rais John Pombe Magufuli walipofika ofisini kwake mjini Dodoma kumuaga. Waziri Mkuu amewaeleza mabalozi hao kuwa Tanzania inazo fursa nyingi za uwekezaji na jukumu lao la kwanza kama mabalozi ni kuzitangaza ili kuwaleta wawekezaji wengi nchini.
Nafasi zenu ni muhimu, na kama ambavyo nimesema, sisi huku ndani tumewapa uhuru wa kuboresha kila ambacho mnaona nyumbani hiki kinahitajika sana. Fanyeni jitihada. Kila ambacho unakiona kwa fursa ipo kule ya kuileta nchini Tanzania, fanya hivyo. Jenga urafiki ambao pia na wao wakija watahamasika. Yeye anakuja kutoa sapoti kwenye sekta ya afya, tutafurahi. Kwenye elimu tutafurahi. Sasa haya ndio majukumu ambayo mkienda, kishafika, kishajifunza, unaweka mpango kazi. Kwa swala kuwa na mpango kazi ambao mwishoni mwa mpango kazi huo, kama unaishia kwa mwaka, miaka miwili, uweze kufanya tathmini uone umefaidika kwa kiasi gani. Na of course na sisi tutawaita, tutaita kikao cha mabalozi, mabalozi wote mrudi nyumbani mtuambie, je, katika mwaka mmefanikiwa nini? Sasa uzuri nyewe mnaenda kuwaza mwaka wa fedha wa nchi yetu, mnajua vipaumbele vyetu. Kwa tutakapowaita tutasema mmechangia nini kwenye vipaumbele vyetu. Jambo hili pia nalo ni muhimu sana kwenu. Kwa hiyo nendeni mwatuhakikishie kwamba mnaunga mkono jitihada mbalimbali tulizonazo.
Aidha, amewataka mabalozi hao kuhakikisha kuwa wanawaleta pamoja Watanzania wanaoishi nje ya nchi na kuwasaidia kutatua matatizo yanayowakabili huko nje. Mabalozi waliofika kumwaga Waziri Mkuu ni wale wanaokwenda kuiwakilisha Tanzania Qatar, Ubelgiji, Afrika Kusini, Ujerumani, Komoro, Algeria, India na Sudan.
Waheshimiwa mabalozi, kule mnapokwenda tuna Watanzania kule kote. Mimi kwenda Mexico tukakuta Watanzania. Baadaye nienda Chile, mbali kweli, lakini nimewakuta Watanzania. Pale Uingereza wamejaa, lakini na nchi zenu zote mnazokwenda wapo. Watanzania wetu, study niliyoifanya, kwa sababu kwenye ziara zangu nimekuwa na tabia kuwaita Watanzania wote na kuzungumza nao. Kuna nchi Watanzania hawajitambui, hawafahamiani. Nimeenda Mauritius, kikao changu ndio kikao cha kwanza wamekutana. Kila mmoja ameonyesha furaha kukutanishwa. Kwa hiyo wako pale na miaka miwili, mitatu, minne, mitano, lakini hawajakutana. Hebu nendeni mkawakusanya Watanzania kwenye nchi zenu, wajitambue moja, lakini wawafahamu kama mpo na mko pale, mtawasaidia. Mbili, tatu, simamieni kuwa na mahusiano ya karibu ili watengeneze utaratibu wa kuwa wanawasiliana nyumbani, wanajua shughuli za nyumbani, wasizione kwenye mtandao tu. Waje hata kwenye ofisi yako, afisa habari wako awahabarishe nini kinajiri Tanzania. Lakini na wao tuwahamasishe bado kutosahau nyumbani. Tunajua wana marafiki zao, wengine wanafanya biashara huko, wengine wako kwenye sekta za kiserikali wanafanya kazi. Wakati wote wanapofanya kazi wasisahau nyumbani, wakumbuke nyumbani. Tunawategemea na sisi ni vijana wetu, na wako pale, tumewafundisha hapa, wako kule, basi wasisahau tena. Wanasema ukienda na kumbuka, kumbuka na nyumbani vile. Kwa hiyo nendeni mkawaunganisha Watanzania, nenda mkajenge mshikamano wao, mkajenge mshikamano wao. Waambieni serikali ya Tanzania imeanzisha idara ya diaspora. Mwanzo ilikuwa ofisi ya waziri mkuu, lakini sasa tumeipeleka wizara ya mambo ya nje iwe rahisi kucoordinate. Idara ile inafanya uratibu wa Watanzania wote katika kila nchi, ili Watanzania waweze kujulishwa kwamba Tanzania imetoa nafasi kwao, fursa kwao ya kufanya kazi nchini. Wako kule lakini wanaweza kufanya kazi nchini. Yuko kuna anafanya biashara, kufanya biashara nchini.
Ana marafiki, anaweza kuvuta marafiki kuja kuwekeza nchini. Kwa hiyo na nyie pia nendeni mkawahakikishie hilo kwamba serikali yetu imeimarisha idara ya diaspora.